Shoo, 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 you found me from zero to hero. Ukisikiliza nyimbo ya Jealous kwa makini zaidi utagundua kwamba mtu anayeimbiwa ni binti, na humo ndani Alikiba anatuelezea kwamba huyo binti anaitwa Shushu. Labda tungeangalia kwa undani kidogo kwamba Shushu maana yake nini. Hili ni jina la Kiisraeli ambao ni jina ambalo ni Kiisraeli wenyewe katika lugha wana lugha ambayo inaitwa Kiebrania, Kihebrew, Kiebrania. Kwa hiyo kwenye lugha ya Kiebrania ukitafuta neno Shushu maanake ni lili, maanake ni purity na innocent. Kwa hiyo huyu binti ambaye anaimba au huyu demo ambaye anaimbiwa na Alikiba katika ngoma Jealous, maanake ni yeye ni purity, yeye ni innocent, kwa maana kwamba yeye ni msafi, yeye ni hana hatia, lakini ana kitu kimoja tu ambacho ni jealous. Naitwa Julius Mahela na leo naenda kuelezea sababu saba zinazoifanya ngoma ya Jealous ya Alikiba, kwa nini tangia ilivyopandishwa kwenye mtandao ndani ya siku moja tu imeweza kufikisha viewers bilioni 2, kwa sababu ndani yake kuna ubunifu wa kisanaa na ubunifu wa mashairi tamathali za semi, yani kuna vitu vimewekwa vya kimuundo wa kisanaa uliofanya ngoma hii iwe kali. Karibu. Ngoma ya Jealous ukiangalia kwanza kwenye title yake ambao ni hilo neno jealous. Jealous maana yake ni wivu, yaani kuwa na wivu na mpenzi wako au partner wako ndo maana ya jealous. Lakini watu wengine wanakwendaga mbali zaidi, wanakuwa mpaka jealous na mafanikio ya mtu aliyokuwa nayo, sio vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo kinachofanya pia ngoma hii iwe ngoma kubwa na ya kimataifa ni kwa sababu Kiingereza kilichotumika humu ndani, kwa sababu neno jealous lenyewe ni neno la Kiingereza. Sasa likiwa ni neno la Kiingereza, kwa sababu katika lugha ambazo zinaongewa kwa watu wengi zaidi kwenye dunia ni Kiingereza. Kiingereza kina wazungumzaji wengi sana. Kwa hiyo ukiweza kuingiza nyimbo yako au kuimba nyimbo yako ikiwa ina mahadhi au ina lugha ambayo umeitumia ni ya Kiingereza, maanake kuna uwezekano wa watu wengi sana kukusikia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili katika hii ngoma ya Jealous, humu ndani Alikiba ameweza kutumia tamathali ya semi ambayo tunaita code switching. Code switching Kiswahili chake ni kuchanganya ndimi. Kwa hiyo ukichanganya ndimi, hii ni kutumia katika sentence moja unatumia Kiingereza alafu unatumia Kiswahili, ndio tunaita code switching, au Kiswahili chake tunaita kuchanganya ndimi. Kwa hiyo inamsaidiaje mtu ukiwa na uandishi wa namna hiyo kuweza kuvutia? Kwa sababu kuchanganya ndimi, cha kwanza kabisa ni kwamba utakuwa umewakamata watu wanaojua Kiingereza alafu umewakamata pia watu wanaojua Kiswahili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu umechanganya Kiingereza na Kiswahili, hii Wahaya sana wanapendaga sana kuitumia, unakuwa unaonekana msomi pia, yani wewe mtamu, yani unajua lugha ya Kiswahili alafu unajua lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo Alikiba anakuwa ametisha na mwenyewe amekuwa mtamu kwenye upande huo. Ndio maana katika mshororo wa kwanza kabisa, mstari wake wa kwanza anasema we ndo mapainkiller, we ndo mapainkiller. Umeona? Kwa hiyo we Kiswahili alafu ndo mapainkiller Kiingereza. Kwa hiyo hiyo tunaita kuchanganya ndimi. Kwa hiyo baada ya kutumia tamathali hiyo ya semi kwenye mstari wake, maana yake anaonekana Alikiba ametisha zaidi. Hiyo ni mbinu ya kisanaa, unakuwa umeongeza ladha katika mstari wako, au sio? Sababu ya tatu inayofanya ngoma hii iweze kuwa ngoma kali na ya kuvutia zaidi ni matumizi ya CTR. CTR ni kuweza kuweka mlinganisho. CTR ni kuweza kuweka mlinganisho, lakini mlinganisho huu unavyoweka hautumii neno kama au mithili ya, kwa sababu kama au mithili ya maana yake hiyo itakuwa tashbiha. Hii sio tashbiha, hii ni CTR. Ndio maana pale anaweka mlinganisho. Mlinganisho unatumikaga ili kumweza mtu kumfungua zaidi na kumfanya aelewe zaidi kwenye mistari jinsi gani wewe unataka kumuelewesha. Kwa hiyo inakuwa ina impact na effect kubwa sana kwenye upande wa kutengeneza clarity au kutengeneza uelewa mpana kwa msikilizaji. Kwa ndio maana anasema wewe ndio mapainkiller, unashinda hata panado. Umeona sasa anavyosema unashinda hata panado, maana yake wewe ndio unakuwa unaelewa zaidi kuliko hata angesema wewe ndio mapainkiller. Umeona bwana? Lakini akisema unashinda hata panado, kwa sababu wewe panado unaijua inavyotibu maumivu. Alafu sasa ile painkiller yake yeye anasema kwamba ameshinda mpaka panado. Sijui unanielewa kwamba ina nguvu kiasi gani. Shushu huyo ndo mambo yake, umeona bwana? Alikiba anazidi kumsifia, lakini dem bado yuko jealous. Kwa hiyo hii ni sababu ya tatu, sitiara inakuwa imetumika pale. Ukijua jinsi gani ya kuandika sitiara vizuri, Basi unakuwa tayari katika uandishi wako wa mistari, unakuwa mtu umempanulia vizuri maana ya kuelewa, lakini pia umeweza kumrahisishia jinsi gani ya kuelewa katika shairi lako na nini ulikochokuwa unataka kumaanisha. Kwa hiyo ndani ndio maana wakaambiwa kwamba we ni mapainkiller tashinda tapanado. Sababu ya nne ni kipengele ambacho anachosema "Oh shushu you found me from zero to hero. Oh shushu you found me from zero to hero." Hiki ni Kiingereza, lakini Kiswahili chake ni kwamba yani, mpenzi wangu ambaye ni Lily ambaye alikuwa anamwongelea ni Innocent, kwamba ulinikuta kwamba sina kitu kabisa na wewe ulinipenda, maanake ndio ile from zero, alafu mpaka sasa hivi nina kitu, mpaka sasa hivi yani tayari mimi ni kama shujaa, from zero to hero. Umeona sasa hii from zero to hero ni kama useme utataka ustake, from zero to hero, utataka ustake, yani kutoka chini kwenda juu, yani juu chini au chini juu. Manake umeona hiyo tunaita tanakuzi au tabaini, kwa maana ya kwamba ni maneno ambayo yanakinzana, from zero to hero, kwa from kapuku mpaka tajiri. Umeona bwana, mtu kapuku mtu tajiri, umeona vitu vinavyokuwa vinakinzana. Kwa hiyo hiyo tunaita tanakuzi au tabaini. Kwa hiyo na yenyewe pia ni mbinu ya kisanaa, maneno ukiyatumia vizuri, ukiweka kwa pamoja, manake yanavutia. Nasema kwamba mfano wake mwingine ni kwamba nasema kwamba utakwenda utake ustake. Umeona, hiyo ndio tunaita tabaini. Umeona, utake ustake. Kwa hiyo hapa kwenye Kiingereza chake sasa Alikiba si nimekwambia ye mtaalamu, kwa hiyo yeye Kiingereza na nini havimpi chenga, ndio anakuambia from zero to hero. Kwa hiyo hiyo inakuwa tabaini, na pia ukizitumia hizi zinaweza kuvutia katika mistari yako. Lakini nyingine pia ambao ni kubwa zaidi, ambao hii ni takril. Takril ni jinsi ya kurudia rudia maneno kumfanya mtu aelewe. Yaani kazi ya takriri unavyorudia rudia maneno ni kumfanya mtu aelewe. Ndio maana hata darasani kama hujaelewa, mwalimu atatoa mfano, atatoa maswali, mkikosa kwenye maswali atawaletea correction, watu mtafanya darasani kwa pamoja, manake inarudiwa rudiwa ili muelewe. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita takril. Kwa hiyo ndani takril ambao ni mbinu ya kisanaa ya kurudia rudia imetumika katika chorus. Kwenye chorus sasa pale ndo nakutana na neno why you getting jealous, oh, why you getting jealous, oh, why you getting jealous. Umeona hiyo jealous, jealous, why are you getting jealous, why are you getting jealous, imerudiwa rudiwa mara nyingi sana. Kwa hiyo ukirudia rudia hata wewe katika mistari yako sio ukatoka jasho sana. Unaweza tu ukatumia mstari mmoja au maneno yako mawili matatu ukafanya akawa na takriri, yani yakarudiwa rudiwa kwenye mbinu ya kisanaa, utakuwa umewakamata watu, kwa sababu inakuwa rahisi watu kulielewa na pia inakuwa rahisi ujumbe wao kuwafikia. Kwa hiyo takriri na yenyewe inakuwa imetumika vizuri katika nyimbo ya Jealous kwa sababu ya kurudiwa rudiwa kwake. Au si? Ukitaka pia mashairi yako yawe mazuri zaidi, kwa sababu nimekwambia kwamba sababu ya tano ni takriri. Sababu ya sita ni matumizi ya lugha nyingine. Umeona? Kwa maana hiyo kwenye nyimbo hii, lakini inawezekana ikawa sio matumizi sana ya lugha nyingine, lakini kwa sababu imeimbiwa kwenye nyimbo ambayo ina lugha ya Kitanzania au msanii wetu ni wa Kitanzania, basi tunaita lugha nyingine. Humu kuna neno limetumika wahala. Umeona? Maya kuna anakuwa anatumia neno wahala. Hey baby, baby babu wahala. Wahala, hiki ni ki Nigeria, Kiyoruba, ambacho maana yake kinamaanisha trouble. Anakuambia me baby don't want, they want, they, me baby don't like no wahala. I don't like trouble. Umeona? Kwa hiyo wahala ili ni neno la Kiyoruba ambacho maana yake ni trouble. Ukienda Nigeria kule wanalitumia sana. Yaani sasa hivi limekuwa very common. Kila Mnigeria utasikia no wahala, no wahala. Basi na wewe pia mbongo unaweza ukalichukua neno hilo kwa sababu ushajua maana yake ukaleka katika mistari yako. Wahala maana yake ni trouble au problem. Me don't like wahala maana yake I don't want trouble. Hiyo ndio sababu ya sita ambayo inafanya ngoma hii kuwa kali sana. Sababu ya saba na ya mwisho ni matumizi ya maneno ambayo yanalingana sana na tusi, lakini wewe lile tusi unakuwa umeliweka katika lugha safi. Humu ndani ukimsikia Maya Kunu kwa jina nyingine anasema baby I no share, I no dey share cassava. Umeona, baby I no dey share cassava. Humu ndani cassava tunajua kabisa, nadhani Tekno ile neno aliwahi pia kulitumia, muogo wa jang'ombe kwenye Kiswahili chake, sijui unanielewa. Umeona? Kwa hiyo humu ndani amesema baby me don't share, me no dey share cassava.
Kwa maana kwamba me I'm not going to share my cassava. Kwa hiyo ukisema cassava maana yake ni muhogo wa jang'ombe, sio? Unanielewa muhogo wa jang'ombe? Kwa hiyo hiyo inakuwa ni tafsida. Tafsida ni kama tusi, alafu umeweza kulificha au kulainisha likawa linasikilizika bila kumkera mtu. Umeona? Kwa hiyo hii cassava ingekuwa imetamkwa kwenye lugha nyingine au kama inavyotakiwa kutamka, hii nyimbo isingesikilizika, inawezekana hata ingekuwa imefungiwa, lakini bado imewachwa isikilizwe na mpaka sasa hivi viewers wake wamefika milioni 6 kwa sababu ya ubunifu wa tamakali ya semi tafsida ambayo imetumika katika nyimbo hii. Kwa hiyo hizo ndio sababu 7 zinazofanya ngoma hii iwe kali zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuenjoy. Najua kuna tamathali nyingine za semi ambazo zipo ambazo wewe ukijifunza humu ndani ukizielewa, maanake hata uandishi wako na yenyewe pia unaweza ukaimprove, au hata uelewa wako wa kusikiliza nyimbo unaweza ukaimprove. Kuna lugha nyingi sana, lakini lugha ya Kiswahili ni lugha ya mikato. Kwa hiyo ukiweza kuimaster lugha ya mikato, basi unakuwa umejua uandishi au umejua jinsi ushairi unavyokuwa unaandikwa. Mpaka siku nyingine, mimi naitwa Julius Mahela.